Halo, naam, ndugu yangu. Kwema?
Kwema bwana, nilikuwa nakukumbusha kuwa mipango naiandaa taratibu.
Jamani ndugu yangu, naomba usinifeli.
Mabega, mimi nakuahidi kuwa ndani ya mwezi huu nitafanya chini juu ili mradi nilifanikishe jambo hili, kwa sababu kama nilivyokuambia kuwa natamani sana kuyabadilisha maisha yangu.
Nongwa bwana, wewe umekuwa swahiba wangu kwa muda mrefu, eh? Na hali yako ya maisha najua vizuri sana. Kwa hivyo sioni sababu ya wewe kukataa fursa hii, ili kujikimu maslahi.
Ni kweli Mabega, kulingana na hali ilivyo humu nchini, hasa kwa sisi ambao hatukujizolea elimu bora, ni gumu kupata ajira iliyo thabiti.
Ni kweli, na ndio maana ningependa uchukue fursa hii iliyopo, maana huenda kesho au kesho kutwa nitakuwa sipo katika hii nafasi. Kwa hivyo ndugu yangu, jitahidi, eh? Na kule ambako utalemewa, basi pamoja tutasaidiana.
Sawa Mabega, tutazidi kuwasiliana. Nashukuru kwa mchango wako katika hili.
Karibu, asante.
Husda shoga yangu, mimi sioni sababu yoyote ya msingi inayokushawishi wewe kuavya mimba. Hata kama mamako amekufukuza nyumbani, nahisi kuna maisha baada ya haya.
Lakini ndoto zangu pamoja na elimu yangu zimekata ghafla na kunilazimu kuanza ukurasa mpya wa maisha yangu.
Hata kama kuavya mimba sio suluhu ya wewe kurejesha usichana wako, bali utaishilia kuitwa mama marehemu tu.
Lakini mama ameniambia iwapo nataka kuishi kwake na kurudi shuleni, lazima niitoe hii mimba.
Hapana, sio lazima. Hivi nikuulize swali, ingekuwaje kama mamako angeavya mimba ukiwa tumboni mwake?
Nisingekuwepo.
Basi usimsababishie mwanao kutokuwepo. Wewe kaa hapa kwangu, mambo mengine tuyajadili baadaye. Sawa?
Sawa.
Natoka kidogo, kapumzike kwanza.
Ah, unanipigia wakati nishafika. Ha?
Ah, ndio maana nashangaa. Vipi, kwani umekwama mjini au?
Ah, wapi? Vipi? Mzigo wenyewe tayari?
Ndio. No.
Ah, nadhani umechanganya kama kawaida yake.
Kabisa.
Sawa. Ah, Datifa, iwapo jioni atahitaji chochote, nitakujuza.
Sawa.
Ah, sasa.
Ndiyo Collins. Nimefanikiwa. Japo safari bado ni ndefu. Ila naamini majaliwa nitafanikisha. Kwa sababu naamini lisilowezekana ni kukama ndume.
Sawa, lakini bwana ujue hii ni Nairobi, kuwa mwangalifu kidogo.
Sawa, hilo nalifahamu. Japo sioni tofauti wa Nairobi na mji nilikotokea mimi. Isitoshe, Mabega namuamini kwa sababu sote tumetoka ukanda wa pwani ya kusini.
Okay, sawa. Tukafinye ka ugali basi.
Hapana bwana, wewe chakula changu unakijua.
Sasa mchele ni chakula ya kukula ama ya kukunywa bana? Tufinye ugali bana.
Hapana, kwa siku nyingine, sio leo.
Sawa.
Sawa. Ila Collins, mimi nakutakia kila la heri huku uendako, kwa sababu umeniambia pia wewe umeamua kugura mji. Sawa.
Nongwa.
Skola. Mambo vipi?
Poa, vipi hali yako?
Nashukuru Mungu.
Nikupashe mwenzangu. Husda kaja nyumbani kwangu baada ya mamake kumfokea kisa kabeba mimba.
Husda. Husda huyu huyu unayemfahamu au?
Ndiyo, huyo huyo alitoa hukumu kuwa mioyo yenu haiwezi fungamana na kutengeneza fundo.
Skola, kumbuka penzi halilazimishwi, eh? Na umaskini humfanya mwanamke amini kuwa kupewa pesa ndio kupendwa.
Hata kama mbona mwanaume aliyempa pesa amkatae mwana? Na kama angekuwa anampenda angetumia kinga.
Labda aliingiwa na imani yangu kuwa mipira imetengenezwa na watu kwa ajili ya watu, kuwazuia watu kuja duniani. Skola, acha leo nikufundishe kitu. Siku zote ni bora mdomo wako kuwa na pengo kuliko kuwa na jino bovu. Wewe mpe salamu zangu. Na Datifa.
Vipi? Hizi funguo ninazoziona hapa ni za kwako?
Salala. Ndio, ni za kwangu.
Sasa utazipataje ama nizilete kwako?
Hapana. Naomba tupatane kibandani tunapokulaga basi. Datifa, naomba unilipie chakula kwa sababu fedha zipo ndani. Nitakurejeshea.
Okay, sawa.
Kwa hiyo bado naishi pale pale?
Ndiyo, ukiachilia mbali juhudi zake za kujinasua katika maisha ya ufukara, basi ni mtu akitulia anaweza kufanya jambo la heri.
We nawe unamfagilia kweli kweli, ama kwa sababu unajua nilimkataa?
Hapana, wala mawazo yangu hayapo hivyo, ila huo ndio ukweli.
Sawa. Bado hajavuta jiko?
Tatizo sio kuvuta jiko. Tatizo ni jiko gani anavuta.
Kwa nini?
Kwa sababu wanawake tumejisahau na kusahau ya kuwa mwokaji wa keki sio mlaji wa keki.
Una maana gani? Sijakuelewa.
Mwanamke kama mwanamke Hupaswi kuandamana na mvuvi kama kitoweo hukitaki.
Unajua Datifa, ili kujikomboa katika umaskini lazima mtu jiongeze, na ndio maana mimi nimefanya maamuzi hayo, kwa sababu nikiangalia uhaba wa kazi katika maeneo haya pamoja na ufinyu wa kipato changu, nahisi kabisa siwezi kukidhi mahitaji yangu.
Mimi pia ni miongoni mwa wanaotamani kutoka, lakini nimekosa mwongozo. Sasa itakuwa bora kama utaniunganisha na yeye ili na mimi nijikomboe katika karaha.
Sawa, mimi nitampa namba zako, kisha nitampigia kumjuza mtawasiliana.
Nashukuru.
Bora uwe na msimamo, kwa sababu mimi naamini mtu unaweza kuwa na msimamo hata kama umekaa. Ndio. Sasa hebu niambie itakuwaje, kwa sababu mimi nataka kuondoka.
Nitapitia kwako. Kwanza niwaone wadeni wangu, kisha nifunge kazi. Nitakuja muda usio mrefu.
Sasa wewe usikose kuja, pesa zako zikapata matumizi, mwisho wa siku ukashindwa kufungua ngenge, ukanilimbikizia lawama.
Kuna vingi vya kukosa kufuata, lakini sio hela.
Sawa. Husda, ni kweli huenda mimi sio mwanaume wa hadhi yako, ila nikawa mwanaume mwenye moyo wa kujali hisia na maisha yako. Acha nisiseme mengi yakakosa maana, ila naomba popote utakapokuwepo usisahau kuwa nimeitenga nafasi ya pili kwa ajili ya penzi langu kwako.
Umemaliza? Basi na wewe nikuombe kitu kimoja. Popote utakapoiona sura yangu, usiucheleweshe moyo wako kuiona kama kinyaa. Upo?
Sawa sawa, nashukuru kwa kila kitu na kwa kunifunza kuwa wa kwanza kula sio wa kwanza kushiba.
Ndiyo ndugu yangu, ameshanitumia ujumbe na tumeshapangana.
Sawa bega, sawa.
Haya, sawa, tutaonana baadaye.
Husda bin Adam.
Nongwa bin Kasanga,
Shwari tu. Wambaje?
sina la kuamba. Unavyoniona nimeamua kufanya zoezi kama unavyoona hali yangu.
Wala usiwaze, kwa sababu mimi najua mimba ndio ishara wazi inaonyesha kuwa mwanamke hawezi kutunza siri. Niambie lakini za kuadimika.
Mimi nipo tu.
Sawa, na mimi naingia geto. Na nakuombea inshallah ya Rabbi ya kuepushia na shari na vimasomaso dhidi ya kijacho.
Amina.
Karibu ndani.
Nongwa, hata karibu ndani hakuna.
Ah. Wewe nayo Datifa, havikuishi vituko? Ah.
Nongwa, naomba nikuombe kitu.
Sawa, bora kiwe chini ya uwezo wangu.
Nongwa, naomba unikumbatie.
Husda, shemeji yako yupo ndani na unajua alivyo mkorofi. Ameulizia swala kuhusu mkoba wako na nikamwongopea.
Kamwambiaje?
Nimemwambia ni wa kwako ila upo safarini.
Sasa nitafanyaje lakini?
Hilo wewe niachie, nitajua cha kufanya. Nikutafutie pa kulala leo, ikifika kesho uje. Sawa?
Sawa.
Kwa hiyo mwenzie akiwemo anashindwa kukustiri, ila mambo mengine sio kawaida, lakini ni sawa tu,
Kwa nini unasema hivyo?
kwa sababu swala la kushindwa kumstiri swiba wako kwa kigezo cha mchumba ama mwenza wako kaja sio poa kabisa,
Lakini kumbuka chumba ni kimoja.
hata kama, lakini tuachane nayo kwa kuwa mimi ndiye niliyemwagiza uje.
Unajua, nilidhani ulihama eneo ile.
Hapana, mimi sina hizo tabia za kinuka mito kama bedui.
Husda,
Abe,
ukimaliza kula wewe nenda ulale chumbani, mimi nitalala hapa hapa.
kwa nini?
Ah, hapana, mimi nitalala hapa hapa.
Sawa, nashukuru. Umeamkaje?
Ah, salama. Leo nimelala kupitiliza.
Chai tayari.
Ah, sawa. Shika hizi pesa, nenda ukanunua kitafunio. Naam, Datifa.